Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salama zimwendee mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Wiki jana watukufu Waislamu, aya ya 127 ndio tulisimamia, lakini hatukumaliza faida zake. Kauli ya Allah, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allah anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aukumbushe umma, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt, wakumbushe umma pindi Ibrahim pamoja na mwanaye Ismail walikuwa wanainua msingi au kuta za nyumba tukufu ya Allah ya Makkah al-Mukarrama bila kujali vyeo vyao wala kujali utukufu wa nyumba yenyewe. Wakainua mikono wakamwomba Allah wakisema, rabbana taqabbal minna, e Mola wetu tukubalie kitendo hichi. Tukasema wiki jana, ndugu zangu, iko haja ya sisi kumbembeleza Allah baada ya kila kitendo kizuri unachokifanya. Usijidanganye eti kwa kuwa umefanya kitendo kizuri fahasbu kwamba imetosha. Allah ni ghaniyu, amejitosheleza wala hana shida na kitendo chako. Na ni kweli kama alivyosema mwenyewe, man amila salihan falinafsi, Kila mwenye kutenda kizuri basi anaitendea nafsi yake. Sasa iko haja si kumbembeleza. Ona Nabii Ibrahim na mwanaye Ismail, kisha wanasimamia jengo la Al-Kaaba, lakini wanamwambia Allah, tukubalie, hakika wewe ni mwingi wa kusikia na wewe ni mjuzi zaidi. Tulisikia kwenye faida hizi mbili za mwisho ili neno innaka anta as-sami'ul alim, hakika wewe Allah ni mwenye kusikia sana na ni mjuzi sana. Tukasema faida ambayo tulisimamia kwayo, ithbatu ismaini min asma'illahi ta'ala wa huma as-sami'u al-alim. Aya hii inatuthibitishia majina mawili miongoni mwa majina yake Allah tabaraka wa taala, ambayo jina la kwanza ni as-sami', mwenye kusikia, na al-alim, na mjuzi. Wakasema wanazuoni ya kwamba, akasema al-allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah, wa yanqasimu as-sam'u ila qismain, kwamba hii neno kusikia limegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza sam'un, sehemu ya kwanza ni kusikia bimaana sami'il aswat, sama'il aswat. Kusikia kwa aina ya kwanza ni kusikia sauti. Qala ta'ala, Allah anasema ndani ya Qur'ani katika suratu Zukhruf aya 80, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Istifahamu ya nguvu kabisa. Allah anauliza, kwani hao wanaposema wamejificha wanafanya siri, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, hivi wanawaza kwamba sisi hatusikii siri zao na minongono yao hatuisikii? Bala, hakika Allah anasikia. Kwa hivyo aya hii inatuonyesha kuwa Allah anasikia, na hiyo ni aina ya kwanza, kusikia tu sauti, kusikia minongono, Allah anaisikia. Maana ya pili ya kusikia, sam'un bimaana al-ijaba, kusikia kwa maana ya kujibu. Allah anasema ndani ya Qur'an katika surati Ibrahim aya ya 39, inna rabbi lasami'u du'a, inna rabbi lasami'u du'a ay mustajibu du'a, hakika Mola wangu ni mwenye kusikia maombi ya waja. Nini maana hii mwenye kusikia? Ni mwenye kusikia na anajibu maombi ya waja. Lakini wasamu ani samaa al-aswat, ile ya kwanza ya kusikia sauti, Mkorani imekuja katika aina tofauti. Taratan yufidu tahdidan, kuna wakati Allah anakuambia kwamba anakusikia, sio ile ya kujibu, ya kukusikia. Anakusikia na anazungumza kwamba anakusikia, lakini anakutisha. Yufidu tahdidan, Allah anakuonyesha kwamba anakusikia, unapewa tahadhari, unapewa tishio, kama alivyosema katika suratu Ali Imran aya ya 181. Allah anasema laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Bila shaka Allah ameshawasikia wale ambao wanasema inna Allaha faqirun. Allah ameshawasikia wale ambao wanasema hakika Allah ni fakiri wa nahnu aghniya, kisha wanajigamba ati wao ndio matajiri. Kisha Allah akasema sanaktubu ma qalu, tunayaandika yale ambao wanayosema. Ukisikia hii aina ya kusikia hapa ni tahdid, mna tishio. Allah anawaonyesha kwamba anawasikia. Kwa hivyo watu wa Allah tuwe makini sana katika yale tunayoyasema.
Na katika hii ya kusikia sauti, kusikia minongono, wayufidu al-ihata. Wakati mwingine Allah anazungumza kwamba amesikia, kukuonyesheni ya kwamba amewazunguka kwa ilmu yake, hakuna linalompenya, kama ilivyokuja katika suratu Mujadila aya mwanzo kabisa, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Allah amekusikia, ameshasikia kauli ya yule mama ambaye amekuja kukujadili ewe mtume kutokana na mme wake. Yani wako fasi kabisa, mtume na anamsikiliza huyo mama, kila mtume akimpa jibu mama anajadili. Allah juu ya mbingu zote saba. Aisha ndo alishangaa kwa hii aya hii. Yeye mtume yuko anazungumza na huyu mama hapa, Aisha yuko nyuma ya ukuta kidogo, sio ukuta wa maajabu. Anasema niko nafata mjadala baina ya mtume na yule mama, lakini kuna maneno yalikuwa yananipita, ila nashangaa Allah anamwambia mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yote ameyasikia. Mimi niko karibu, kuna yenye ananipita, lakini yeye kafanyaje? Ameyasikia. Kwa hivyo Allah, ndugu zangu, tuwe makini. Wayufidu ta'yidan, na kuna wakati mwingine kusikia kwa Allah kuna maanisha kukusupport. Kama Allah amekusikia, kuna aina ya kukusikia, anakuunga mkono, anakusupport, lakini hii ni haswa kwa waja wake wema, kama alivyosema Allah katika surati Taha aya 46. Allah anasema, anamwambia Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, wakati amepewa ujumbe ende akamfikishie Firaun. Mtume Musa na ndugu yake Haruna, uoga kama binadamu, wanamwambia Mola wake, innana nakhafa, tuna uoga an yafruta alaina au an yatgha, ule bwana ni katili, anaweza akatufanyia vibaya, umetutuma kwake. Allah akawatuliza Musa na Harun, ambia mwendeni, innani ma'akuma asma'u wa ara, mwendeni, mimi niko pamoja nanyi, nasikia na naona, sina uoga. Haya ndo maisha ya waja wema, ndugu zangu Waislamu. Haya ndo maisha ya waja wema watukufu Waislamu. Yaani Allah anakupa guarantee kwenye huko, usiwi na uoga wala wasiwasi. We nenda, mimi nakuona na nasikia. Yaani ukusikia ni guarantee ya kuondoa wasiwasi, yuko pamoja na wewe. Allah tunamwomba atujalie miongoni mwa waja wake waliokuwa wema. Wa ithbatu lilmi lillahi tabaraka wa taala, na jambo la kuthibitisha kwamba Allah ana ilmu ya hali ya juu ni lazima kwetu sisi Waislamu. Na kwa nini tusiamini hivyo? Na tuna ayat alquraniya, aya chungu tena ndani ya Qur'an. Allah anajitangaza. Sikiliza, utamsikia Allah mara anasema litaalamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Anajitangaza Allah. Nafahamuni walitaalamu, kama mlikuwa na wasiwasi basi jueni ya kwamba anna Allaha ala kulli shay'in qadir, Surati Talaq aya 12 hiyo. Allah juu ya kila kitu ni muweza, wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, na Allah kila kitu amekizunguka kwa ujuzi wake Allah tabaraka wa taala. Wewe ungaliki na wasiwasi. Katika aya nyingine, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, yeye ndiye anafunguo za mambo ya siri, hakuna anayoyajua hayo mambo isipokuwa yeye. Akajitangaza, wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah anayajua yanayopatikana barani, yani ardhini na baharini na angani, anayajua. Kisha Allah akafasiri tena katika hiyo aya moja, anaenda anaonyesha, anapanua Kukuondoa wasiwasi umuelewe ni nani. Akasema wama tasqutu min waraqatin, na wala halianguki jani lolote, illa ya'lamuha, isipokuwa Allah anaelewa. Duniani kila jani lenye kuanguka Allah analielewa. Wala habatin fi dhulumati al-ardi, wala hata punje mbegu yenye kuanguka fi dhulumati al-ardh, katika giza la usiku. Alafu Allah kukuonyesha elimu yake anakwambia na hiyo mbegu ikitaka wala ratabin, sawa iwe ni mbichi, wala yabisin, sawa iwe imekauka, illa fi kitabin mubin, yote yamehifadhiwa kwenye kitabu chenye kilichokuwa wazi. Elimu ya Allah. Wa'lam, faida ya mwisho katika kabla ya mwisho katika hii aya 27, fahamu Muislam anna man ankara ilma Allahi fahuwa kafir, mwenye kupinga elimu ya Allah huyo ni kafiri. Na kila siku kafiri hatumpi mtu kwa kufanya amefanya tu kitendo cha ukafiri tunasema ni kafiri, tunamnasihi, tunamuelekeza, tunamkumbusha, akikataa fahuwa kafir. Kama al-Qadaria, kuna watu yani mwa hii dunia unashinda kuwaelewa. Unasikia mtu imani yake anakuambia eti Allah hajui matendo ya waja watakayoyatenda ila mpaka wayatende. Astaghfirullah. Yani venye mimi niko napanga mwa akili yangu Allah havioni wala havijui, mpaka nikifanya ndo na yeye anavionea hapo hapo. Unasikia watu akili yao na wao wanachiti na wenyewe Waislamu. Ni matatizo ndugu zangu. Na Allah anakuambia walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min madha min hablil warid. Kwa hakika tulimuumba mwanadamu, tunajua mazungumzo ambayo nafsi yake iko inamwambia Allah. Ndani ya roho yako umekaa kimya, mtu anakusema nilikuwa mbali. Usifikiri kwamba uko mbali kwenye ulikuwa peke yako, mlikuwa naye. Habari zote Allah alikuwa nazo, anaelewa mazungumzo ya nafsi, na yeye yuko karibu kushinda hata ukaribu wako wewe wa mshipa wa shingo lako. Iko haja ndugu zangu Waislamu. Faida ya mwisho katika hii aya, atawassulu ila Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi, ni kujikurubisha katika kumwomba Allah kupitia majina yake. Tazama jinsi Ibrahim alivyomwomba Allah, Rabbana taqabbal minna, e Mola wetu tukubalie, tukubalie, innaka anta as-sami' samaa al-ijaba, tukubalie kwa kuwa wewe ni mwenye kusikia na mwenye kujibu. Allah ni mwenye kusikia na mwenye kujibu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo inajuzu mtu kujikurubisha kwa Allah kupitia majina yake. Tunaanza leo aya ya 28. Kauli ya Allah, Rabbana, bado Mtume Ibrahim anaendelea kumwomba Allah. Sikiliza hizi aya zote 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 zilivyokwenda zinafuatana, utasikia ile neno Rabbana, Rabbana, Rabbana. Ibrahim nampigia kelele Mola wake mlezi, Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta at-tawwabu arrahim. Hii ndio aya ambayo tutaanzia leo kwenye kitabu chetu. Nabii wa Allah Ibrahim wanatuambia kwenye tafsiri, anamuomba Allah, Rabbana waj'alna mustaslimaini liamrik, tujalie mimi na mwanangu Ismail tuwe ni waja wawili wenye kujisalimisha mbele ya amri yako. Khadi'aini lak, tuwe ni waja wenye kunyenyekea mbele yako. La nushriku ma'aka ahadan, tusikushirikishi wewe na yeyote.
Waj'al min dhurriyyatina ummatan mustaslimatan laka, najalia Mola wetu katika vizazi vyetu umma ambao utakaokuwa ni wenye kujisalimisha mbele yako. Wa'arifna ibadatak, na utufunze ibada yako. Fata maneno vizuri. Allahu akbar. Kaifa takun, tutaifanyaje hiyo ibada? Itakuwaje hiyo ibada? Watajawaz an sayiatina, na utusamehe madhambi yetu. Wa taksirina, na mapungufu yetu, fi taatika, katika kukutii wewe Mola wetu. Innaka anta, kwa hakika wewe Allah, at-tawwabu ala man taba min ibadik, ni mwingi wa kusamehe kwa yule mwenye kutubia katika waja wako. Arrahimu bihim, na wewe ni mwingi wa huruma kwa waja wako. Hiyo ni tafsir kwenye kitabu chetu. Fawaid za aya hii ndugu zangu, faida ya kwanza, shiddatu iftiqari linsani ila rabbihi, ukubwa wa mahitajio ya mwanadamu kwa Mola wake. Allah ndugu zangu, tunamhitaji, tunamhitaji Allah tabaraka wa taala. Japo unaweza ukajifanya unaonyesha kama wewe umejitosheleza, mashaallah, depo nyumbani imejaa maharage na michele, mifuko ya makaa, mabido ya makoto, sijui na kadhalika, na kafarmasika nyumbani, una argent de poche, pesa yako ya mfukoni, yako ya mke wako, ya watoto wako na mtumishi, gari yako ya mke, ya watoto na mtumishi. Manadamu Allah anasema mara nyingi utamuona anajipiga kifuani, istaghna, akionyesha kwamba eti ametosheka. Kwa nini? Ametizama ndani. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Amna, hakuna. Tunamhitaji sana Allah. Ikiwa huyu ni nabii wa Allah Ibrahim, kila akisema anamuita Allah Mola wake mlezi. Tuanzie tu kwenye hii ya 26. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina, kamuita Mola wake mlezi. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana, anamuita Mola wake mlezi. Tunakwenda hii ya 28, rabbana waj'alna, anamuita Mola wake mlezi. Hata ya 29, rabbana wab'ath fihim. Kwa nini nabii? Kwa nini ndugu zangu akariri kariri hivi na kujiweka chini na kujidhalilisha? Anamuonyesha Allah kwamba anamhitaji. Na mimi na wewe tunamhitaji ndugu zangu. Usijiinui bwana, unajinyima hata muda wa kuomba dua. Utaomba nini kweli? Utaomba nini? Astaghfirullah, astaghfirullah. Tunamhitaji ndugu zangu. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, anna al-insana muftaqirun ila tathbiti llahi, hakika mwanadamu ni mwenye kuhitaji msaada wa Allah wa kumthibitisha katika haki, wa illa halaka, kama hakuna msaada wa Allah mja ataangamia. Ndio maana Ibrahim anamuomba Allah, waj'alna muslimaini. Sikiliza vizuri ya maneno. Ibrahim yeye na mwanaye wanamuomba Allah, tujalie sisi tuwe Waislamu wawili. Al-Allama akatuambia fa innahuma muslimani bila shaka, kwani tunashakia kwamba Ibrahim na mwanaye walikuwa sio Waislamu. Eti mmesirika? Maana naona mjibu, walikuwa sio Waislamu au semeni ni Mayahudi bwana. Walikuwa ni wanani? Waislamu. Kisha wanamuomba Allah wajalie wao Waislamu. Wakristo ndio wanaenda kwenye ile mijadala, mnasikia? Mwe mjao Waislamu, ndio maana mnamuomba Allah wafanye kuwa Waislamu.
Wanaenda kwenye suratu Al-Fatiha, wanasoma ile aya ihdina sirata almustaqim, Waislamu wanatetemeka. Hausikii mwa mjaongoka, ndio maana mnamuomba tuongoze katika njia iliyonyooka. Subhana, mwa mjaongoka, ndio maana mnaomba. Waislamu ametoa aya, toa aya, tulia. Ibrahim na mwanae wanamuomba Allah awajalie kwa Waislamu. Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah anatuambia fa innahuma muslimani bila shaka. Si tunaamini kwamba Ibrahim na mwanae walikuwa ni Waislamu bila shaka. Fahuma nabiyani, watakosaje kwa Waislamu hali ya kuwa wote wawili walikuwa ni manabii wa Allah? Walakin la yadumu hadha al-islam. Hapa ndugu zangu, hii neema ya Uislamu, hii neema ya Uislamu kuna wenye haidumu kwao, kuna wenye wanaipoteza, illa bitawfiqillah, isipokuwa mpaka Allah mwenyewe akuwezeshe. Ni wangapi unakutana na mwenzako hapa barabarani anabeba Biblia, te nimeshaokoka. Wallahi unamshangaa, ushaote, haleluya, unashangaa wallahi, eti ameshaokoka. Yesu. Mimi nimekutanaga na mmoja nikamwambia, lakini tusemesha ukweli, tuko si wawili hapa, hakuna mtu. Unapokuwa kanisani wanapokuambia kwamba Yesu ni Mungu, roho yako, hapana wewe tu nje, roho yako huwa inasemaje? Akanambia wallahi sheikh, kila wakisema Yesu ni Mungu, mimi roho inaniambia Yesu sio Mungu. Yaani anawajibu kiroho roho, Yesu ni Mungu, roho Yesu sio Mungu. Atakuwaje Mungu jamani? Mtu alikula mkate na samaki, sasa na estoma huyo, na akishakuwa na estoma ataenda wapi? Chooni. Sasa Mungu ndio akishaingia chooni, na hawezi kwenda chooni bila kufunga mlango, au sio? Itabidi afunge nini? Sasa akishafungania ndani, tukifanya dhambi huku nje, yeye ameshughulishwa huko na habari zingine. Shekhe ametukuka Allah na sifa za upungufu kama vile hizi. Allah ametukuka ndugu zangu. Kwa hivyo hii kuomba, tunakuomba utujalie tuwe Waislamu, au sisi kumwambia Allah tunakuomba utuongoze, maana yake tuthibitishe katika huyo uongofu. Umeshatuongoza, tudumishe, tubakishe, utufishe katika uongofu huyo, katika Uislamu huyo. Ndiye maana ya aya hizi. Hata Allah anamwambia mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika suratu Isra'i aya 74, walaula an thabbatnaka, sikiliza, na laiti tusingekuthibitisha Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, laqad kita tarkanu ilaihim shay'an qalila, ulitaka kuyumba ufate rai za hao washirikina. Wanakuja wanaona huyu mwaka tutaabudu huku, sisi wote tunakuja huku, na wewe mwaka kesho na Waislamu wote, na mimi naenda kanisani, tumeweka ndio nasikia wale Waislamu wa haraka haraka, umoja, tunatafuta umoja. Tunatafuta umoja gani ba? Umoja wetu sisi unakwenda kwenye akida, kwenye iman, ndio umoja wetu, sio umoja wa kubunibuni tu. Allah anamwambia kwamba alimthibitisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa alimthibitisha mtume, mimi na wewe, ndio maana iko haja ya kuzidi kumuomba sana Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine, anna al-islama yashmulu kulla istislami lillahi subhanahu wa ta'ala dhahiran wa batina. Faida nyingine ni kwamba Uislamu umekusanya kila aina, kila njia ya kujisalimisha kwa Allah. Uislamu umekusanya, imo ndani ya Uislamu kila njia ambayo itakusaidia wewe kujisalimisha, kunyenyekea mbele ya Allah, imo katika Uislamu dhahiran wa batina. Sawa iwe ni njia ya wazi au iwe ni njia ya siri, utaipata katika Uislamu. Faida nyingine, annahu yambaghi lilinsani an yashmulu dhurriyatahu fi du'a li anna dhurriyata saliha Min athari linsani saliha. Ya salam. Watu wa faida, ndugu zangu, mara kwa mara unapoomba dua wakusanye wanao katika dua zako, waombee na wenyewe, waombee watu wako dua nzuri, na hasa zama zetu hizi, zama mzito sana. Mtoto akiingia chumbani yuko na simu, anatembea dunia nzima, au sio jamani? Anazunguka ulimwengu mzima, na pana mitego humu ndani ya simu, anakuonyesha tubonyeza hapa, click hisi, click hisi, anakuwa na ile curiosity, ile hamu, kwani kuna nini? Mbona wanasema sema sana? Akiklikia tu hivi tayari amekwenda na maji. Na tuna watu wengi sana wamejiita na wenyewe ni mashehe, lakini wanawalingalia watu kwenye milango ya kwenda katika moto wa jahannam. Mawaidha wanatoa na wana mitandao ya nguvu kabisa. Pete ya Mtume Suleiman wako shemu alionyesha yeye iko nayo Tanzania, na ile fimbo ya Mtume Suleiman ile ile fimbo yake hii hapa. Watu wanaosikia watu wengine, pana mchezo huyo, huyo ni mkota huyo. Mkota gani shekhe? Les escrocs gentils, visuma, wezi. Lakini ndio hivyo tena. Sasa usiwasahau wanao kwa dua, muombe, kwa kuwa kuacha mtoto aliyokuwa mwema ni athari iliyokuwa nzuri kwa mtu, ni athari iliyokuwa nzuri. Ndio maana unasikia Ibrahim alikuwa anamwambia Mola wake aje, Allah tukubalie sisi, tunakuomba utujalie sisi tu Waislamu wazuri, wa min dhurriyyatina, na vizazi vyetu Allah, na vizazi vyetu. Katika aya nyingine katika surati Ibrahim aya 35 akasema wajnubeni wa baniya an na'budu al-asnam, Allah niepushe mimi na kizazi changu na wanangu, utuepushe mbali na ibada ya masanamu, shirki. Shirki. Hiyo ni faida tunaipata katika aya hii. Faida nyingine ndugu zangu, anna al-asla fil insani al-jahl, asili ya mwanadamu, asili yake, asili yetu ni ujinga, ni ujinga kabisa. Kisha Allah ndio anaenda anakukuza na ndio unaenda unachukua kidogo kidogo, lakini asili yetu ni jinga tu. Ndiyo maana unamsikia Mtume Ibrahim anamwambia Mola wake wa arina manasikana, walituambia hapa mtafsir, wa arifna ibadataka kaifa takun, Allah tufundishe ibada. Yani yeye ndo atufunze, hatujui sisi, bali mwanadamu kwa ujinga akisema kule mwanzo, wakati Qabil alimuua Habil, au nigeuze, wakati Kaini alimuua Abedi. Ndio mnanisikia vizuri hapo? Majina ya Kiyahudi, Kaini na Abedi ndio tulikuwaga nayo, twende hivyo hivyo tu. Alivyomuua ndugu yake alikuwa hajui hata namna ya kuzika, hajui. Maiti iko hapo, anambiwa kumgongo, anakwenda naye anazunguka huku, hajui afanye nini. Fabatha Allahu ghuraba, Allah ndo akatuma kunguru mbili zikaenda zikapigana mbele yake, moja ikaua nyingine, ikaanza kuchimba kwa makucha, ikamkokota mwenzake, ikamweka, ikafunika. Ndo akasema maskini, nilikuwa hata sijui maskini hata namna kuzika. Huyu ndo mwanadamu. Lakini leo ukishapewa majina, majina ndo anatuua. Engineer, pandisha mabega. Doktor, pandisha. Pana mchezo. Unauza mchezo nini wewe? Eh bana wewe. Eh bana wewe. Unaona kabisa kila kitu ushamaliza. Na wakumbushaga kale ka historia kadogo tu, kwa mfano ka hikma. Kijana na mzee wanavuka bahari, wako mtumbo. Kijana msomi, misoma kabisa, amebobea. Akamuuliza mzee wako baharini, mzee, wewe ulipata kusoma shimi au fiziki? Mzee akasema mimi na shimi na fiziki wapi na wapi? Hata sasa kweli umepoteza nusu ya maisha yako, 50% ya maisha yako. Dunia ya leo. Basi wakaendelea na msafara.
Fika katikati ya bahari, upepo ukavuma, sheikh. Mawimbi yanapiga mtumbo unaenda huku, mzee akamgeukia yule kijana. Akamwambia, kijana, ulisomea kuogelea? Kijana akasema, mimi wapi? Mzee akasema, wewe umepoteza maisha yako yote. Mimi silipoteza 50 kwa 100. Wewe sasa leo unapoteza maisha yako yote. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila mjuzi pana nini? Pana mjuzi zaidi. Na unaweza kuwa unajua ya huku na mwingine anajua ya huku. Ukifuata kisa cha Mtume Musa na Khidri utapata kisomo. Mtume Musa anajua mambo yenye yanaonekana, Khidri yeye anaona yenyewe hayaonekana. Ni ingine ulimwengu kabisa. Kwa hivyo asili ya mwanadamu ni ujinga. Faida nyingine, anna al-asla fil ibadati innaha tawqifiyya. Asili ndugu zangu, hii ni kaida ya kifiqh ambayo inakujaga al-aslu fil ibadat at-tawqif, yani kwenye ibada, mambo yote ya ibada huna ruhusa ya kubuni wewe cha kwako, ya kujifanyia mpaka ufuate chenye Allah amesema. Lakini wal aslu fil ashyai al ibaha, ama asili kwenye vitu unayo ruhusa, kwenye vyakula, kwenye kivazi. Yani mtu ukikosea kwenye kivazi wewe haulaumiwi, ule mwenyewe hauombi dalili. Mwenye atakwambia umefanya makosa, yeye ndo atatupa dalili. Sendi sana huko, mashehe watatubainishaga huko insha Allah taala. Inatukataza ndugu zangu kufungua mlango wa kuzua katika dini ya Allah. Full stop. Usizui bwana. Mimi naona mtu anakaa fast, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah wa sayyidi Musa. Lakini wallahi kanaenda vizuri. Sasa kaenda ndio waje. Ni ibada tena, yote nilikuwa namtaja Allah. Ukikama ni ibada ni full stop, utarejea kwenye kitabu na nini na sunna na muono wa salafu as-salih. Usizui sheikh, usizui. Kina mama wanakutana mfano siku ya Arafa, tujikusanye sisi wote tufanye dhikri kwa pamoja. Unajua siku ya Arafa ina utukufu. Ni uongo? Ni kweli? Ni kweli. Kwa hivyo wanajikusanya sasa. Sasa ukishajikusanya ndio tufanyaje? Mmoja sasa mimi nitakuwa nasema mwa mnaitikie la ilaha illa Allah, la ilaha. Tunawauliza ushahidi, cha tunamtaja Allah, ni ibada hiyo, usizui. Waliokutangulia waliyafanya, basi ni mpaka wamefanya. Ni tauqifi hapo, hakuna kuzua. Ndio tatizo tuko nalo na watu wa nani? Watu wa bid'a. Yaani mtu anazua kisha anakuambia ni kizuri. Tukifanya kila mtu alete kizuri katika dini, tutaongeza vingi kushinda wenye Allah alitupa, wenye mtume alituachia. Juu mimi nina vizuri vyangu na wewe una vyako, kila mtu ana vyake, utaleta na mimi nilete, wengine alete, itakuwa ni dini hiyo? Al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah ameshatukamilishia, acha tosheka na ya ambayo umeachiwa. Kwa hivyo hiyo ni faida, faida kabisa. Na ndio maana Ibrahim anamwambia Mola wake yeye na mwanaye, wa arina manasikana, Allah, ibada ya hija tuijui sisi, tufundishe, tuelekeze wewe. Angelitaka angesema cha niseme kisi washirikina walikuwa wanafanya, wanapita, wanazunguka, wanaimba, wanakatika, na yeye angefanya hivyo hivyo. Lakini al-aslu fil ibadat innaha tawqifiyya, ni full stop, usileti lako. Tizama mtume Allah amesemaje na mtume kasemaje. Hiyo ni faida nyingine ambayo tunaipata katika hii aya. Faida nyingine, iftiqaru kulli insanin ila taubati llahi tabaraka wa taala. Ya salam. Faida nyingine ndugu zangu ni kwamba kila mwanadamu anahitaji msamaha wa nani? Wa Allah. Kila mwanadamu. Na ndio maana Ibrahim na mwanaye wallahi wako wanafanya kitendo kizuri cha kujenga Al-Kaaba, manabii wawili, watub alaina, wanaambia Allah tusamee, tusamee. Na ni viumbe ambao wana daraja kubwa, lakini binadamu hakosi ule upungufu. Sasa ndugu zangu, ikiwa hawa ni manabii tena wako wanajenga Al-Kaaba, wanamwambia Allah wasamee, mimi na wewe tufanyeje? Tufanyeje ndugu zangu Waislamu? Iko haja, iko haja. Na aya hii mwishoni imetuthibitishia majina mawili katika majina ya Allah, At-Tawwabu Ar-Rahim, ismani min asma'illahi ta'ala, majina mawili katika majina yake Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine, mashru'iyatu tawassuli ila Allah azza wa jalla bi asma'ihi wa sifatihi lianna qawluhu ta'ala innaka anta at-tawwabur rahim ta'lilun litalabi sabiqi. Subhanallah, kuna ule ulazima ndugu zangu wa kujikurubisha kwa Allah, atawassul, kujikurubisha kwa Allah katika kumuomba kupitia majina yake mawili. Tizama hii aya jinsi imekuja, Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Tusamehe, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Wanaomba msamaha kupitia majina ya nani? Yale yamekuwa ndiyo sababu ya maombi yao ambayo yametangulia huko. Allah, tunakuomba haya na haya na haya kwa kuwa wewe ni mwenye kusamehe. Muhimu sana, muhimu. Fahuwa wasilatun yatawassalu biha ad-da'i ila husuli matlubihi, yani ni njia ya kujikurubisha kwa Allah kwa kumuomba anayoitumia mwenye kuomba ili kufikia shida zake. Unatumia majina ya Allah, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah ana majina mazuri, muombeni kupitia majina yake, lakini pana mpangilio. Maana watu wengi watasikia hivyo aya hiyo unaporomoka tu. Usendi hivyo mzee, usendi hivyo. Sikiliza hii faida, anna tawassula bi asma'illahi, kwamba kujikurubisha katika kumwomba Allah kupitia majina yake, yakunu bismin mutabiqin lima daa bihi, yani kujikurubisha katika kumwomba Allah kupitia majina yake viende sambamba na kile ambacho unachoomba. Sikiliza hapa, watuba alaina, na utusamehe. Alafu likaja jina gani? Innaka anta man tawabu. Mwanzo umeanza tusamehe kwa kuwa wewe ni msamehevu. Sasa mtu ukiomba tusamehe kwa kuwa wewe ndio unaua, mwe mnasemaje? Salamu alaykum. Tusamehe kwa kuwa wewe ndio unaua. Mwe mnasikiaje hilo? Sasa wewe usiporomoki tu na majina bwana, nikakusanya yote, ya muhyi ya mumit, ewe mwenye kufisha, unataka fanyaje? Unataka nini? Wewe unaomba riziki, innaka anta razzaq. Sawa jamani, lipo zungukia kwa hilo. Unaomba mtoto, innaka anta alwahhab. Unaomba msamaha, innaka anta tawwabu arrahim. Inakwenda juu kutoa msamaha na huruma ndani yake.
Kwa hivyo muombe Allah kwa majina yenye kunasibiana na kile ambacho unachoomba, na kile ambacho unachoomba. Hizo ni faida ambazo tumezipata katika aya 128. Tunakwenda aya ambayo tutasimamia leo, aya 129. Kauli yake Allah, Rabbana wab'ath fihim rasulan wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Ya subhanallah. Katika tafsir wakatuambia Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum min dhurriyyati Ismail. E Mola wetu, dua ya Ibrahim na mwanaye Ismail wanaombea mji wa Maka na watu wake. E Mola wetu, wab'ath fihim rasulan minhum, watumie mtume miongoni mwao. Sasa jamani, hapa Burundi pache mtume mshinwa, mwa mnaona itakuwaje? Tutaelewana? Sema no bana, ndio ni sema hautaenda shekhi. Lakini akija Mrundi mwenzetu tunasikilizana, anaporomoka watu wanatega sikio. Watumie mtume miongoni mwao, tena min dhurriyati Ismail, katika kizazi cha Ismail, kwa kuwa mitume wametangulia, wametoka kwenye kizazi cha Ishaq. Sasa hivi ni turu ya Ismail, yatlu alaihim ayatika almunazzala, awasomee aya zako zilizoteremka. Wayuallimuhumul qur'ana wassunna, awafunze Qur'ani na sunna. Wayutahhiruhum minashirki waradhail, na watenge mbali, awakoshe, awasafishe kutokana na shirki na uchafu wa aina yoyote. Innaka anta, kwa kuwa wewe Allah alqawiyyu alghalib, ni mwenye nguvu na mshinde. Alhakimu fi af'alika wa ahkamika, na mwenye hikma kwenye matendo yako na hukumu zako. Faida ndugu zangu za aya hii, daruratu nasi ila bi'thi rusul, umuhimu kwa watu, ulazima kwa watu kutumiwa mitume. Sisi ndugu zangu hatuko pamoja na mtume, lakini maneno yake aliyotuachia tunayo, au sio jamani? Tunayo. Na hakuna dini ambayo imesalimika kama dini ya Kiislamu, kwa kuwa maneno ambayo tunayo sisi yamekwenda kwa sanad, mapokezi, huyu kapokea kwa huyu, kapokea kwa huyu, mpaka inatufikia sisi. Kwa hivyo walidhalika daa Ibrahim wa Ismailu Allah ta'ala an yab'atha fihim ar-rasul, na ndiye maana Ibrahim pamoja na mwanae Ismail wakamwomba Allah atume, watumie mitume hawa watu, wakibaki hivi ni shida, ni shida. Na hii ni neema ambayo tuko nayo ndugu zangu, kupata watu ambao wanasimama mbele yetu wanatukumbusha. Neema sio neema ndugu zangu, neema kubwa sana ndugu zangu. Japokuwa watu wanaonaga tu ana hata na sasa, wewe unafanya kazi gani? Ananiuliza mimi, unafanya kazi gani? Natoaga mawaidha. Hapana hivyo, hapana hivyo, nasema kazi, kazi. Naambia yeye ndo kazi yangu hiyo, ndo kazi hiyo. Mwalimu anatoka nyumbani anaenda kufundisha Qur'an. Unafanya kazi gani? Nasomesha Qur'an. Kazi yako ndo kazi hiyo. Kwani mwalimu anatoka nyumbani kwenda kufundisha Kizungu anafanya nini? Anafanya alafu Mkorani ndio sio kazi. Basi mtoto amekalia hivyo hivyo tu, hana kazi. Waislamu wanadhalilisha kitabu chao, na ndiyo maana hata ukipita mbele ya Waislamu unaona unaweza ukaumwa. Mimi nakumbuka kuna wakati hapa nifanyaga kama wiki tatu, wiki mbili tatu hivi, nakumbuka ule wakati sije hapa, yani sikupataka hata mtu mmoja kunipigia simu kuniuliza salamu alaikum shehe, una hali gani? Isipokuwa huyu ndugu yangu.
Mwe mnasemaje? Lakini sisi tumeshavizoea, la nuridu minkum jazaan wala shukura, ndio kaida hiyo tumepewa na Qur'ani. Tunakwenda tu, ukifata watu hii kazi utaiacha. Ndio unaona watu wengi anaanza afika katikati ya na viacha watu wenyewe hata haoni kama mimi nawahangaikia. Abiacha sio. Wewe unaanza kuandaa darasa inachukua muda, unapita huku mbitapo kukusanya faida na nini, lakini unafika mkutano mtu njiani na kutizama na kuonea huruma, asalamu alaykum sheikh, ndio naenda msikiti. Astaghfirullah, astaghfirullah. Sisi hatujali hiyo. Watumie mtume wasomee maneno yako. Ndiyo. Faida nyingine, anna rasula sallallahu alaihi wasallam ja'ala Allahu subhanahu wa ta'ala fihi min alkhairi annahu yatlu alayat wa yuallimu alkitab walhikma. Ndio tulikuwa tunazungumza. Allah anapomtuma mtume anamtuma na khairi nyingi. Miongoni mwa hizo khairi ni kuwasomea maneno ya Allah, kuwafundisha kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa yuallimuhum alkitab, awafunze kitabu ay alquran, wama fihi min akhbarin sadiqatin nafi'a, kitabu cha Qur'an ambacho ndani yake mna habari za ukweli zenye manufaa, wa ahkamin adilatin, na mna hukumu za uadilifu. Na neno alhikma tutamalizia, taati alhikmatu fil Qur'ani ala akthari min maana. Neno hili hikma limekuja mqur'ani kwa maana tofauti. Ahaduha, maana ya kwanza ya hikma almau'idha. Imekuja hikma kwa maana ya mawaidha. Allah anasema katika surati Qamar, hikmatun balighatun. Hikma hapo ni mawaidha ya kumfika mtu. Wathani, maana ya pili imekuja kwa maana alhikma bimaana as-sunna. Ndio hii aya tunaisoma, wa yuallimuhumul kitaba wa madha wal hikma, wafunze kitabu Qur'ani na sunna. Alafu leo Waislamu wanapuuza sunna kwa kuwa ni sunna, na maswahaba walipenda sunna kwa kuwa ni sunna. Utaishije Muislamu bila kuwa na sunna? Aje Muislamu, aje? Aje? Unaamka aje? Unavaa nguo aje? Unatembea aje? Unaenda chooni aje? Unatokaje? Unasemaje? Unaingia ndani aje? Unatokaje? Maisha yako kwa ujumla, na wewe sio mtu wa sunna, haiwezekani, mustahil. Maana nyingine, maana ya tatu ya alhikma, alfaham, ni fahamu. Allah kasema katika suratu Luqman aya 12, walaqad ataina Luqmana alhikma, kwa hakika tulimpa Luqmani hikma kwa maana ya fahamu. Maana ya nne, annubuwa. Imekuja neno hikma kwa maana ya utume. Wa atahu Allahu almulka walhikma, Suratul Baqara 251. Na tukampa ufalme na utume. Na maana ya mwisho ya hikma imekuja kwa maana ya Al-Quran. Qala ta'ala katika surati An-Nahl aya 125, ud'u ila sabili rabbika bil hikma, ay bil Quran. Zote ndugu zangu ni faida ambazo tunazozipata. Faida nyingine ambazo tutakwenda haraka haraka, anna ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuzakki al-akhlaq wa yutahhiruha. Mafundisho yote yaliyokuja nayo mtume husafisha tabia ya mwanadamu na kuikosha. Inashangaza kumwona Muislamu ana tabia mbaya, na mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ndo katumwa na Allah. Ye mwenyewe anajisifu, anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa mimi kukamilisha uzuri wa tabia. Allah akamsifu wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ingia mtafsiri utaenda mbali, hakika wewe uko juu ya tabia njema. Yani tabia nzuri iko chini, mtume iko wapi? La'ala Khuluqin adhim Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana akatutanabahisha usitishiki tu mtu ni Muislamu anasali. Anataka kuoa binti yako ya yule anasali, yule kijana anasali. Tabia. Idha atakum man tardawnahu dinahu wa amanatahu au khuluquhu fazawijuhu, atapokujieni mtu ambaye mnaridhia dini yake na tabia yake, huyo mpeni binti. Sijui kampe mtu binti, fika nyumbani kwa mtu lupua abi macho, sijui hata ni uko yaga nini we maskini kwenu we wewe umenenepea hapa we. Tabia mbovu. Na huyo anajiita tena mwanafunzi wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na aya kamalizia kwa kuthibitishia mawili katika majina yake Allah tabaraka wa taala, innaka anta al-azizu al-hakim. Leo tutasimamia hapa, tutaendelea wiki kesho kama tutakuwepo inshallah. Tuna kongamano, yani ilikuwa mimi hii wiki ni siwi hapa, lakini kwa kuwa na program, nimeandaa program ya kwenda kufundisha maimamu vijijini, kwa hivyo nikawa nimevunja safari ya kwenda kwenye kongamano ambao hivi tunazungumza wenzetu ndio wamemaliza kongamano la Kisumu Kenya, na mimi nilikuwa miongoni, lakini wameniomba Allah Allah katika baraza la mashekhi wa East Africa wameniomba nisikosi la Kampala Uganda, wenye watakuwa tayari tushirikiane. Yani kongamano ni 27, 28 mpaka 29 kule katika masjidu ya da'watu, wana jina lao Da'watu Tablighi As-Salafiyya. Mmeshtuka kwa ile la mwanzo eh? Ni kufikisha dawa ya nini? Ya salafia, manhaji salafi. Lakini imekuja dawa tu tabligh, maana yake kufanyaje? Kufikisha manhaji gani? As-salafia. Masha Allah, wenzetu wako vizuri sana, vizuri sana. Kwa inshallah nitakuwa tayari inshallah tarehe 25 bila shaka mimi nitaondoka, lakini sasa nitakuwa nimesharudi insha Allahu taala. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wa sallallahu ala nabii Muhammad.